Kwa hiyo atakayeshindana na wewe na dunia usishindane naye, kwa sababu Allah anampatia dunia anayemtaka na anampatia asiyemtaka. Lakini atakayekushindana na wewe kuijenga akhira na pepo, shindana naye, kwa sababu haipati pepo ya Allah isipokuwa anayependwa na Allah. Lakini hii imebadilika, imekuwa kinyume sasa. Duniani tunashindana, akhirani hatuna mpango nayo. Huyu ikiwa amefungua kampuni hii na huyu naye anataka kufungua kampuni hii, huyu ikiwa amenunua simu hii na huyu naye anataka kumkomoa anunue hii, huyu ikiwa anaendesha gari hili na huyu naye anataka kumkomoa aendeshe hili. Lakini kwa upande wa akhira tushindane. Kwa upande wa dunia Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa asfala minkum fa inna dhalika ajdaru alla tazdaru ni'ama Allah. Msimwangalie aliyokuwa juu yenu kwa upande wa dunia, bali angalieni aliyokuwa chini yenu, kwa sababu hiyo itakupelekea uweze kumshukuru Allah na usidharau neema alizokupatia Allah. Mwangalie aliyokuwa chini yako. Lakini kwa upande wa akhira lazima uangalie aliyokuwa juu yako. Kwa nini yule amtii Allah mimi simtii? Kwa nini yule aswali mimi siswali? Kwa nini yule halewi mimi nalewa?
MBTV, dira ya maisha yako.